Wakati mama yako amekuwa mjamzito mbinguni, baba akasema, jamani, kwa hali iliyopo Tanzania, Kenya, Uganda, sasa hivi tumpeleke nani? Mungu akaangalia watoto wake mbinguni, akaangalia yule, asema yule hapana, yule hapana, mpole sana, yule hapana, yule pale, baba na mama. Alafu ndani ya tumbo, wakati mama ni mjamzito, labda siku 3 au wiki moja au masaa 3 au dakika moja, Mungu ana malaika maalum wa kuangalia matumbo. Wanaangalia kwenye tumbo kuna mwili umetengenezwa. Mungu anamchukua mwanae mmoja kutoka mbinguni, anamweka ndani ya mwili. Ulichukuliwa wewe kama roho kutoka kwa Mungu, ukawekwa ndani ya mwili. Halafu akasubiri itimie miezi 9. Ilipotimia miezi 9, mama akakuzaa. Ulipozaliwa mwili ni baba na mama. Roho ambayo ndiyo wewe. Roho ambayo ndiyo wewe. Roho ambaye ndiyo wewe imetoka kwa Mungu. Na ndiyo maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Anayeambiwa aliyezaliwa na baba na mama, roho itamrudia yeye aliyeitoa. Umeelewa eh? Roho itamrudia yeye aliyeitoa. Kifo ni nini sasa? Kifo si kitu. Hebu sema kifo si kitu, isipokuwa ni utengano. Basi kule kutengwa na Mungu milele ni kifo cha pili. Kifo si kitu isipokuwa kutenga. Ule roho iliyotoka kwa Mungu ikitengana na mwili wa baba na mama unaitwa umekufa. Kufa sio kulala, kufa sio kuzimia, kufa ni kutoka. Unakuwa vile vile ulivyo na akili zako na ufahamu wako na kila kitu, ila umetoka kwenye mwili. Kwa hiyo usije ukadanganya na mtu kuna nafuu mahali. Hakuna nafuu popote. Kufa ni kutoka ndani ya mwili. Na ukitoka tu ndani ya mwili unakumbuka mpaka siku uliyotoka mbinguni. Unakumbuka mpaka tarehe. Unakumbuka mpaka ulivyoagwa mbinguni. Unakumbuka mpaka ile farewell ya mbinguni. Wakati mama yako amekuwa mjamzito mbinguni, baba akasema, jamani, kwa hali iliyopo Tanzania, Kenya, Uganda, sasa hivi tumpeleke nani? Mungu akaangalia watoto wake mbinguni, akaangalia yule, asema yule hapana, yule hapana, mpole sana, yule hapana, yule pale. Kwa mahesabu ya kimungu, itakapofika miaka fulani, yule pale atakuwa na umri fulani, atakuwa amefika mahala fulani, atasimamia jambo fulani, huyo pale aende. Wanaanza kujadili ashushiwe wapi, sababu matumbo ya kina mama ambayo wajawazito kwa siku hiyo ni wengi. Akishushiwa Ruvuma ataitwa Mngoni. Hakuna Mngoni hapa. Akishushiwa Mbeya, Msafa, Nyakyusa. Akishushiwa Newala, Mdendeule. Kwa hiyo hakuna Mdendeule aliyetoka mbinguni, ni mahala tuliposhushiwa basi. Ni mahala tu uliposhushiwa. Maeneo yanawajengea watu tabia. Kule ulikoshushiwa kuna kujengea tabia itakayokusaidia kwenye huduma siku zijazo. Ukishushiwa Morogoro, watu wa Morogoro ni wabishi kwa asili, kwa hiyo unakuwa mbishi. Ukishushiwa Kigoma ndio mbishi zaidi. Unanielewa eh? Kwa hiyo ile tabia ya mahali uliposhushiwa Mungu anaitumia. Anaitumia kwa ajili ya kukujengea mambo fulani fulani. Ukishushiwa sehemu nyingine Zanzibar, lakini Mungu anakuhitaji, lakini umeshushiwa Zanzibar. Wewe uliposhushiwa ndio pamana.
Sio kwamba wewe ni Mnyakyusa, sio kwamba ni Msukuma, sio kwamba ni Msumbwa, sio kwamba ni Mchaga. Hakuna Mchaga, kwa sababu mtu ni roho ametoka mbinguni. Ila ulikoshushiwa. Kuna watu kinawaharibu tabia ya walikoshushiwa, wameiendekeza sana, wakaacha tabia na mila ya mbinguni tulikotoka. Unanielewa eh? Majasusi wa mbinguni wana tabia ya walikotoka. Jasusi ukilikamata linazungumza sawasawa na kule lilikotoka. Na ndio maana majasusi huwa yanateswa kwanza ili liseme habari za likotoka, halisemi. Kwa sababu I come from heaven, toka mbinguni. Nikimaliza mwendo wangu, unaona jasusi Paulo linasema vita nimevipiga, imani nimeilinda. Linasema hivyo kwamba hey, it has never been easy, nimepigana. Sasa nisikilize vizuri.
Amen, amen.
Rakapahahaha rakapushiti. Hiyo ni lugha ya nilikotokea. Nikiongea hivyo maana yake kuna connection. Sema connection. Maana yake naona kama nimepata connection na kuna delivery ya message kutokea kule juu nilikotokea, wanashusha divine intelligence into my soul. Ukiona naongea hivyo maana yake nimeconnect. Wanasema nafanya buffer, it is buffering, is a buffer zone. Yaani kuna communications kati ya mbingu za mbingu za mbingu za mbingu na lile balozi jasusi linalo run operation zake duniani. Hey! Rakapahaha. Yeah! Korokoshakapa. Shinda jasusi la mbinguni nakupa zawadi. So, sikiliza vizuri. So, this is what happens. Mbinguni sasa kuna malaika maalum bila shaka wanaangalia matumbo. Kuna majasusi wengine wanatakiwa waje duniani. Yamekosekana matumbo ya kuwaleta. Sasa kuna watu sasa wanataka waiwekee miili dawa ili miili ishindwe kutengeneza binadamu, ili majasusi yanayotakiwa kuja yakose mahala pa kukaa. Unanielewa vita iliyopo? Kwa sababu dunia inakoelekea, we will not operate in human mind.